Nimekutana na mpiga kidebe, anatangaza kwamba mkoba wa mzee Kasisi utachomwa siku ya Ijumaa. Roho imeniuma sana, nikaamua kumparamia yule mtoto na kumpokonya kile kidebe, lakini kwa bahati mbaya kidebe kile kikandasa mkononi, kimekataa kutoka.
Bimshamu, na wewe hizo shobo zako, wewe hapo huna nguvu zozote, mkoba wako umenyang'anywa. Wewe unakwenda kupamia videbe vya watu, mwenzio unaona kono hii kuchota tu unyayo wa mke wa Kigobora mpaka leo kono hili gagala. Wewe naye kakala kakala kakala, mtu ana shughuli zake, unapola kidebe cha mtu. Kinge kung'ang'ania mpaka leo, singekuwa unalala nacho. Hizo yote shobo.
Kasisi, Bimshamu yupo sawa, kwa sababu aliposikia na mpiga kidebe kwamba mkoba mzee Kasisi unaenda kuchoma moto, yeye amepatwa na jaziba na haki yake, yuko sawa, yuko sawa.
Sisi tuko vitani, haitakiwi umekatwa mkono mmoja mmoja usifanye kazi. Huu mmoja uliobakia itabidi ufanye kazi. Siwezi kuridhika kwa hilo lililotokea, lazima nipambane nalo.
Na hili jambo si la kulaumiana, ni la kufarijiana, Kasisi.
Ehe, hapo hapo sasa, muda huu wa kunifariji mimi sasa na mkono huu mnifariji jamani, tufarijiane. Kama muda wa kufarijiana ni zamu yangu kunifariji.
We Kusa, una shida gani? Mbona uko hivyo?
Shangazi, hii kazi ya wokovu kwa upande wangu mimi naona imekuwa ngumu. Ni bora nimwachie tu yeye mwenyewe mjomba apambane nayo.
Hebu nielezee vizuri nielewe, unamaanisha nini?
Kipindi natangaza kidebe nikutana na Bi Mwashamu.
Mtangazaji wako ni yule yule Kusaboy TZ.
Nini sasa?
Baada ya kuniomba msamaha, kidebe ndo kikamwachia, kanigea kidebe, kaja nacho.
Yaani mpaka hapo inaonyesha ni ushindi tosha. Kwenye huo mchezo wewe ndio umeshinda. Hivyo basi usikate tamaa, mpe sapoti mjomba wako, kwa sababu wewe ndio mtoto wa kiume. Sawa Kusa?
Shangazi, cha nyingine sometimes inabidi utumie akili.
Mwanakijiji yoyote atakayepita njia panda hii na kufurahia kuchoma kwa mkoba wa mzee Kasisi, basi uchawi huu mzuru.
Nyie mabinti, hii sehemu ya njia panda haina usalama juu yenu. Msipige hata hatua moja kuja hapa nilipo wala kuelekea na safari yenu.
Kigobora, unawezaje kusema tusipite kwenye njia hii? Na hapa unavyoniona na haraka sana. Mwanangu anaumwa sana. Hapa naenda kumchukua ili nimpeleke hospitali.
Afya yako ni bora na mtoto wako anategemea afya yako. Ili mtoto wako awe na afya bora, ni lazima nawe mzazi uwe na afya bora.
Alima shoga yangu, ungejaribu kumpa angalau hata dakika 3 Kigobora. Huenda anaongea yatakuwa na umuhimu ndani yake.
Haraka haraka siku zote ina baraka, na mwenda pole siku zote hajikwai, na hata akijikwaa hawezi kuumia. Mlikotaka mpite, mmeona nilichokiona?
Kigobora, asante sana tena sana. Nashukuru umeniokoa kwa mara nyingine tena. Naomba nisamehe sana kwa kukukaidi hapo nyuma. Nilikuwa sikuyafahamu yote haya, ila asante sana Kigobora.
Ulikuwa hujui ulitendalo sawasawa na mtu alifungwa kitambaa cheusi. Siwezi kukulaumu. Na wachawi pia wanatumia njia za ubishi ili kufanikisha mambo yao, na familia nyingi sana zimekutana na matatizo kama hayo. Ubishi utokee, mmoja aumie. Kwa hiyo hakuna shaka, ila sogea karibu yako tena.
Najua tunapona una wasiwasi. Hapa nimezindika. Muda tunavokaa sisi hapa kwenye kikao chetu, hata mtu apite pale. Wanaona hapa kwa kasisi hakuna mtu. Wangetuona hapa mkisikia pale za leo. Lakini tumekaa tu. Swala tunalojadili hapa ni swala la kutoa kafara. Kama mnavyoona, tuna mgeni aliyokuja katika 18 zetu. Najua jamani, tusije tukalaumiana mkasema oh, Makoti yuko wapi? Makoti kweli hayupo, nimemwagiza ametoka hapa kikazi. Sio kila kikao na yeye awepo. Ndio maana nikamwambia nenda kafunge kule, halafu sisi tutajadili. Ukija tutakuelekeza. Tunahitaji tutoe kafara ya damu pamoja na mafuta yake. Sawa jamani, tunakamua tu kama huyu mgeni aliyoingia kwenye 18 zetu. Huyu sisi ndo wa kutuinua. Tunatakiwa tutoe kafara tupate damu pamoja na mafuta yake.
Tunapata kinga ya kuongeza nguvu zetu. Tukipata nguvu sasa, kakala kakala, hakuna kengele yoyote kukatiza mbele yetu. Tunafanya kitu kwa wakati mmoja. Unajua hakuna sehemu kukakosa kuwa na serikali, na sisi ndo serikali yetu. Tunajadili hapa. Jamani, nafikiri mnanielewa. Hapa siongei Kichina, naongea Kiswahili. Makoti atasimama kwenye kazi niliyomtuma. Sisi ndo tunajadili. Huyu lazima atolewe kafara, tukomaze kazi zetu, tupate mafuta pamoja na damu yake. Hakuna mjadala, tunagawana majukumu hapa. Tunapona, tunakupa kazi ya ulinzi.
Ndio mkuu.
Dunia na pembe ngapi? Nne. Tazama pembe zote nne za dunia, hakuna chura kuturukaruka. Mimi na Bibi Shamu na Semeni tunakwenda mzimuni kutoa kafara hilo. Tunapiga pale, wewe huku unaangalia kunguru gani anatufuatilia, akitokezea tu wewe maliza, mimi sina lawama. Sawa jamani,
Sawa mkuu.
hapa tunaondoka na misukule yetu hapa, sawa?
Sawa mkuu.
Sasa wewe utabaki kwenye ulinzi, wacha mimi na hawa tutoke na misukule twende tukabebe kazi yetu. Sawa jamani?
Sawa.
Haya.
Vipi jamani, mbona kikundi tena, mnaelekea wapi?
Sisi tunaenda kwa Kigobora.
Kwa Kigobora kuna nini tena? Maana jana Kigobora mimi na ndugu yangu ametoka kutusaidia pale njia panda, alitoa uchawi tukauona kwa macho yetu, na asingekuwa Kigobora mimi na ndugu yangu kwa sasa majina yetu yangeshabadilika, tungeitwa marehemu.
Pole sana Mwasitona. Unajua nini? Yaani hichi kijiji chetu kimekithiri sana kwa uchawi.
Hakuna shida, niwatakie safari njema huko mwendapo, maana mimi hapa naelekea zangu nyumbani. Asante mwaya.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
katika pitapita zangu nimeutegua uchawi ambao ulikuwa umetegwa na wachawi kwa niaba ya kuzuru na kijiji cha Mkundi hapa. Lakini cha kushangaza, mchawi ana akili gani? Anaenda kutega uchawi katika njia panda, tena ni njia kuu. Kuna watoto wanapita pale, maskini ya Mungu, ni malaika wa Mwenyezi Mungu, hawajui chochote. Sasa bahati mbaya akapita ndugu yake pale, yeye anapata faida gani? Yaani nakaa nafikiria juu ya wachawi, naona ni wapumbavu juu ya wapumbavu, sijui wanapata faida gani juu ya kuwazuru wanakijiji wa Mkundi hapa.
Yaani wakati mwingine nakaa chini na tafakari sana juu ya hao wachawi.
Unajua mume wangu, Mwenyezi Mungu katuumba duniani tusaidiane shida mbalimbali, matatizo tofauti tofauti. Sasa wao wachawi wanavyoua sisi wanakijiji wa Mkundi, wao wanafaidika na nini?
Kitu ambacho ufahamu mke wangu, yani wao hawajali kwamba wanafaidika na kitu gani, na hawana haja hata inazo faida za binadamu. Lakini cha kushangaza sasa, wanapokuwa wanapata shida wanatukimbilia sisi binadamu. Lakini usijali mke wangu, mimi nitadili nao.
Hawa bila shaka wanaenda kwa Kigobora. Huenda wakawa wanaenda na mambo yao, au huenda wanaenda kufurahia kuchomwa kwa mkoba. Lakini nitahakikisha wanarudi walipotoka kabla hawajafika kwa Kigobora.
Jamani. Wewe
Mbona tumbo linaniuma?
Nini tena?
umefanyaje?
Tumbo linaniuma, turudini.
Yesu wangu. Pole.
Mbona ghafla hivyo?
Jamani, mbona tumetoka vizuri nyumbani? Tumetoka vizuri nyumbani.
Wewe Lecho. Hebu sikiliza, sikiliza. Hatuwezi kurudi nyumbani.
Mbona ghafla?
Ah ah. Kwa Kigobora ni hapo tu tumefika. Jikaze, tunafika sasa hivi.
Turudi, naumwa.
Hapana, hatuwezi kurudi nyuma jamani.
Wemi. Wakati mwingine mdogo wangu tumiaga akili. Mwenzako anakuambia tumbo linauma, angalia mpaka ameinama. Wewe unataka tuendelee kwa Kigobora. Hebu twende nyumbani bwana. Twende Rachel. Hebu mshike huku turudi nyumbani.
Ah ah. Dada, mimi nakuheshimu sana dada yangu. Na ninajua wewe ni mkubwa. Lakini katika hili nakupinga. Huu mguu hatuwezi kurudi nyuma. Hapa safari mpaka kwa Kigobora.
Kwa hiyo uone mwenzako anavyoumia hapa. Hebu twende bwana Rachel, twende.
Lecho, nisikilize. Naomba ujikaze. Tunakaribia kufika kwa Kigobora, ni hapo tu. Dada, hebu nisaidie.
Turudini.
Hapana. Tumshikilie, dada, nisaidie kumshika tena tumpeleke. Lecho, hebu naomba nisikilize. Jikaze twende. Dada, twende, hebu nisaidie kumshika huko twende tutembee naye.
Jikaze Rachel, umesikia? Tumeshafika nyumba ile pale.
Turudi.
Nyumba ile pale. Jikaze. Twende.
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri.